Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, lakini mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2024, tumepata fursa ya kufanya ziara kutembelea katika eneo hili la msitu wa Rubare, eneo la Kiamunene, mjini Bukoba mkoani Kagera, na yote hii ni kwa hisani ya Interfaith ya uwakala, uwakili kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya mazingira ambayo iko ndani ya Interfaith zetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hapa tunashuhudia uumbaji wa Mungu, tunashuhudia ufalme wa Mungu, tunashuhudia namna ambavyo Qur'ani imeeleza mja mwema aliyefaulu na akamcha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atapata pepo, atapata uzima wa milele ambao Mungu anasifia tajri min tahti al-anhar, kwamba moja ya mambo mazuri atakayoyapata ni kulipwa mito. Atapewa mito ambayo ndani yake inachirizika, inachirizika min tahti al-anhar, inachirizika mito. Atapewa maeneo ambayo chini yake inachirizika mito, kama ambavyo tunaona hapa maji yanachirizika katika sura ya ajabu, katika sura ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania na kuwanasihi Watanzania kuendelea kulinda mazingira yetu, kulinda mito yetu, kulinda maji yetu, kulinda miti yetu, kulinda hali zote zinazotuzunguka, kwa sababu sisi Watanzania tumepata bahati kubwa. Lakini jambo kubwa naloweza kuliomba ni kuendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo anapigania kuhakikisha kwamba tunaondoa ile hewa chafu, na kama tunavyojua amepata nafasi kubwa huko duniani, kapewa nafasi ya kusimamia hilo. Sisi Watanzania, sisi viongozi wa dini tuna haki ya kulinda vitu hivi, kumuunga mkono rais wetu, na ndio maana tunasema tumerithishwa, tuwarithishe. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerithishwa, tumerithishwa.
Tuwarithishe. Tuwarithishe.